Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinakuwa trend ndani na nje ya Tanzania. Habari kubwa tunaangazia mchezo wa soka ambao utakuwa kati ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sport Club katika uwanja wa Mkapa ambao utachezwa Jumamosi hii. Tutaangalia wachezaji ambao hawatocheza, lakini pia tutaangalia swala kubwa ambalo linahusiana na kocha wa zamani wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa, huyu si mwingine ni CEDRIC KAZE ambaye inasemekana kwamba kuna taarifa zinasema kwamba amesharejea na kuweza kufika katika klabu ya Yanga na kuwa kocha msaidizi. Sasa tunajaribu kutizama kwamba nini kitakachotokea baada ya yeye kuja hapo na kuwa kocha msaidizi. Kumbuka kwamba CEDRIC KAZE ashakuwa kocha mkuu wa timu ya Yanga na baadaye akaja akaachishwa kazi katika klabu hiyo na baadaye kuja kumchukua Mohamed Nabi raia kutoka nchini pale Tunisia, na sasa ndio kocha wao mkuu wa klabu ya Yanga. Kabla na hayo yote basi nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media na pia usisahau pia kufungua alama notification ili kuweka notification on kwa kila habari ambayo tunakuletea moja kwa moja na wewe unakuwa unapata. Sasa kabla tujafika katika story hiyo, tunapitia story mbalimbali ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga ambao wachezaji ambao watocheza, lakini hapa kuna kiungo Mukoko Tonombe Ticha hata kuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga kitakachoikabili Simba Jumamosi katika mchezo wa ngao ya jamii. Mukoko anatumikia adhabu ya kukosa michezo mitatu baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali ya kombe la FA dhidi ya Simba msimu uliopita. Kumbuka mchezo huu ulichezwa pale Kigoma ambako walichezwa na kuweza kuonyeshwa kadi nyekundu. Kanuni zinazotumika kwenye ngao ya jamii ni zile zile zinazotumika kwenye ligi na kombe la FA. Hivyo mchezo wa ngao ya jamii utakuwa mchezo wake wa kwanza kukosa, na pia atakosa mechi nyingine mbili za mwanzo kwa ligi kuu. Hata hivyo usajili wa mchezaji wa Yannick Bangala na Khalid Aucho unampa amani kocha na Cedric Nabi. Kocha Nabi, kwani anao watu anaweza kuziba pengo lake pasipo na mashaka yoyote. Bangala ni mchezaji kiraka anayeweza kucheza nafasi zote za ulinzi na kiungo. Katika mchezo dhidi ya Rivers United uliopigwa Nigeria, Bangala alianza katika kiungo sambamba na Mukoko Tonombe. Kwa hiyo hiyo ni habari tu mojawapo ambayo iko hapo. Kwa hiyo sasa ni kwamba mchezaji huyo Mukoko Tonombe hatoweza kucheza mchezo huo. Sasa tunakwenda katika habari kuu ambayo nimekuambia hapo awali ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africa tayari imemleta kocha msaidizi ambaye kocha huyo anaitwa CEDRIC KAZE, ambaye Kaze awali alikuwa kocha mkuu wa timu ya Yanga, ambapo baadaye akaja akaondoka katika klabuni hapo kwa kuachishwa kazi. Kwa hivyo sasa amerejea kama kocha msaidizi. Sasa watu wanajaribu kujiuliza kwamba itakuwaje kocha huyu leo hii tena awe kocha msaidizi wa klabu ya Yanga wakati yeye alishaikuwa kocha mkuu katika klabu hiyo. Kwa hivyo watu wanafikiri labda inawezekana kocha huyu analetwa hapo kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kuja kuwa kocha mkuu kwa kumuondoa kocha mkuu wa sasa Mohamed Nabi ambaye ni raia kutoka Tunisia. Na ikumbuke kwamba kocha Nabi amekuwa akikutana katika mzingiti vigumu kwa sababu katika mechi alizocheza mechi tatu za nguvu hakuweza kupata ushindi, kwa maana kwamba mechi ya Zanaco ambayo aliweza kufungwa goli 2-1 na katika uwanja wa Mkapa, lakini pia alicheza mechi na Rivers United ambapo aliweza kufungwa goli 1-0 katika uwanja wa Mkapa, lakini aliweza kufungwa goli tena 1-0 dakika 82 katika kule nchini Nigeria. Kwa hiyo ni mechi tatu hajaweza kupata matokeo. Kwa hivyo pengine ni mazingira tu kutengeneza ili Nabi aweze kuondoshwa katika klabu ya Yanga, japokuwa Yanga wenyewe hajatoa majibu yoyote kuhusiana na kocha Nabi. Alichosema wao ni kwamba amemleta CEDRIC KAZE kama kocha msaidizi wa Nabi, wala si kocha mkuu. Lakini vyanzo vyetu vya habari vinasema kwamba kocha huyo ataachishwa kazi endapo atafungwa mechi dhidi ya Simba Jumamosi hii. Sasa tunajiuliza kwamba CEDRIC KAZE amekubali kuwa kocha msaidizi ama kuna namna ambayo wenyewe wanafikiria kwamba itakuwa hivyo, lakini yote kwa yote tusubiri kuona na kuwa, kwa sababu kocha Kaze ana leseni A ya CAF. Kwa Hiyo ni kocha mkubwa. Kwa hiyo sasa kama atakuwa kocha msaidizi basi labda ni mwenyewe mwenyewe amelizia, lakini CV yake kubwa ya kuweza kufundisha klabu yoyote hapa barani Afrika, kwa sababu leseni yake inaruhusu yeye kufundisha klabu kubwa hapa barani Afrika kwa sababu ana leseni A. Sasa tunakwenda kuangazia sababu kubwa nne ambazo zinaweza kumfanya kocha Kaze kujiunga na klabu ya Yanga kama kocha mkuu. Kwa nini Yanga wanamhitaji Kaze? Kwani Kaze ana CV gani? Sasa hapa tunakwenda kuangalia CV za CEDRIC KAZE au sababu kuu nne zinazomfanya Yanga wamtake CEDRIC KAZE. Leseni yake ya ukocha ni leseni A ya CAF. Hii itawasaidia Yanga Sport Club kuwa chini ya makocha ambao wana leseni kubwa kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo sababu ya kwanza, ana leseni A ya CAF. Kwa kama ana leseni A ya CAF, manake hata unapokutana katika mechi za kimataifa, manake tayari yeye atakuwepo katika benchi la ufundi ambaye kocha tayari ambaye ana CV kubwa. Hiyo ni sababu kuu ya kwanza ya Yanga kwa nini wanamtaka CEDRIC KAZE kuja pale kama kocha msaidizi. Lakini kama nilivyokuambia, taarifa za kunyapia nyapia ni kwamba wanatengeneza mazingira ya kuja kuwa kocha mkuu katika klabu ya Yanga. Sababu ya pili ni kwamba lugha. Kaze ni mzuri sana kwenye kuzungumza lugha nne kwa ufasaha. Lugha ya kwanza anazungumza Kiswahili, anazungumza Kiingereza, anazungumza Kifaransa, anazungumza na lugha ya Kiburundi. Ndani ya Yanga Sport Club kuna wachezaji wenye kutumia hizo lugha zote nne, hivyo itakuwa rahisi kwa Kaze kuweka daraja kati ya kocha mkuu na wachezaji. Pia itapunguza gharama za kuwa na mkalimani wa timu. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini Yanga aweza kumchukua Kaze. Kaze anazungumza lugha nne, anazungumza Kiingereza, anazungumza Kifaransa, anazungumza na Kirundi. Kwa hiyo katika wachezaji wengine pale wa Yanga anazungumza Kirundi, yeye anaweza. Mchezaji akizungumza Kifaransa, yeye anaweza. Anazungumza Kiingereza, kwa hiyo inasaidia sana. Sababu ya pili ni kwamba mbinu na mikakati. Ni rahisi kwa kocha mkuu kubadilisha mbinu na mipango ya timu, programu za mazoezi punde na anapopewa na ushauri na msaidizi wake ambaye naye ni kocha mzuri. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Ya sababu ya tatu kwa nini Dar es Salaam Young Africa anaweza kumchukua CEDRIC KAZE. Sababu ya nne ni kwamba mazingira. Kaze ameishi Tanzania akifundisha Yanga Sport Club kwa takriban miezi 6 na anavijua vizuri viwanja vya mikoani, hivyo ni rahisi kumsaidia mwalimu juu ya uchaguzi ya wachezaji sahihi kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo Kaze pia ameshakaa hapa miezi 6, kwa hivyo anaelewa kiwanja gani. Unajua kama kwenye ligi yetu hii anakuwa anaelewa kabisa leo tunaenda kucheza labda uwanja wa Kaitaba, uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo yeye anajua ni mchezaji gani ambaye anaweza akacheza katika viwanja hivyo. Kwa hiyo ni rahisi kumsaidia kocha mkuu kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kupanga kikosi ambacho kitakuwa kikosi cha ushindani. Hizo ni sababu kuu nne za kwa nini Yanga anaweza kumchukua CEDRIC KAZE. Lakini pamoja na hayo sasa, sababu ya nyongeza hii ya tano ni kwamba Kaze ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Wana Yanga wengi wanamkubali sana Kaze na wanampenda. Kwa hivyo CEDRIC KAZE anaweza kujiunga na Yanga kwa sababu pia Yanga wanamkubali sana kocha huyo kutoka pale nchini Burundi. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media.